Yes, habari mtazamaji wa Kanyuka TV, kipindi unachokitazama sasa hivi ni Sport Corner kutoka hapa Kanyuka TV. E bana, leo nipo katika redio kubwa, redio yenye kurusha matangazo hapa mkoani Kigoma, Main FM. Nimekuja kuungana na mchambuzi wa masuala ya mpira ambaye atakuja kutupa na ni detail nzima kwenye michezo, atakuja kutupa uchambuzi. Tunatambua kabisa jana hiyo siku ya Alhamis, klabu ya Yanga da Africa ametua salama pale nchini Ethiopia kukabiliana na CBE kutokea pale nchini Ethiopia. Pia tunatambua mnyama mkali mwituni Simba Sport Club ametua salama pale nchini Libya pale Tripoli kumenyana na Al Hilal Tripoli kutokea pale nchini Libya. Kubwa zaidi nitakwenda kuungana naye tupa mtazamo wake katika mashindano ya klabu bingwa. Tunatambua kabisa timu mbili hapa Tanzania ndo zimebakia katika michuano ya klabu bingwa hapa barani Afrika. Naye si mwingine anaitwa Steven Dorobo, chambuzi la boli, atakwenda kutupa detail nzima, kutupa chambuzi kwa kina katika mechi hizo. Tunatambua kabisa mechi iliyoisha katika hatua za awali Yanga kamfanya vibaya mno Vitalo. Tunatambua kabisa katika mashindano ya klabu bingwa mnyama huu anakuja kivingine. E bana, Steven Dorobo, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Asafu kwema?
Fresh, mambo asemaje?
Tunamshukuru Mungu. Naona leo Kanyuka TV tumekuja kutembelea katika kituo chako cha kazi. Swala hili unazungumzieje?
Kwanza ni wakaribishe sana hapa ndo ofisini tunapotafutia ugali unajua eh.
Kabisa.
Kwa karibuni sana mjengoni hapa. Si umeona mazingira.
Tumekuja kutembea katika redio kubwa hapa Kigoma lenye kuisha matangazo, vipindi mubashara unavipata hapa Main FM. Bana Steven Dorobo, tunatambua weekend hii ambayo inaanzana na kesho, Yanga yupo uwanjani kuvaana na CBE kutoka pale nchini Ethiopia. Mechi hii kiufundi, kwa upande wako wewe kama chambuzi la boli, mchambuzi katika masuala ya mpira, mechi hiyo Yanga da Africa tunatambua kabisa ana kumbukumbu, amemfanya vibaya Vitalo katika hatua za awali. Mechi hii Yanga kama da Africa na una mshauri angee na plani vipi, ama mechi hiyo unaizungumziaje kwanza kwa upande wako wewe kabla kwenda kwenye uchambuzi?
Kimsingi ukitazama namna ambavyo game iko unaweza ukasema kwamba Young Africans iko kwenye nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo kwa kutazama kawaida, lakini kiuhalisia ni kwamba sio vyepesi kama ambavyo wengi wanaweza wakawa wanafikiri, kwa sababu CBE tunamzungumza naye ni bingwa wa Ethiopia, na kama ni bingwa wa Ethiopia manake kuna vilabu vya pale Ethiopia ambavyo amepambana navyo then ndo akawa amefika pale ambapo amefika. Kwa unavyoizungumza CBE huwezi ukaiunderrate kama ambavyo unaweza ukazungumza vingine. And of course ni kwamba Young Africans ni timu kubwa barani Afrika kwa hivi sasa, inajaribu kutaka kujipambanua kutoka kwenye lile daraja ambalo lipo kuweza kusogea walau mahala, kuweza kufika mahala, yani kuweza kufika sehemu ambako timu zingine zipo, kwa maana kuingia kwenye ile pot 2, kwa sababu sasa hivi ukizungumza Young Africans hata kwenye zile pot za CAF wakati wanafanya nini, wanafanya machaguo ya timu, tunaita nini ile wanasema wakati wanafanya draw, wakati anachezeshwa draw, Yanga wanaingia chungu cha tatu, lakini sasa hivi anajaribu kupambana kuweza kuwa anaingia kwenye chungu cha pili, maana yake hiyo ni mid team ambayo inakuwa ni kama iko daraja la pili fulani kwenye vile vilabu bora barani Afrika. So hiyo title pekee ndio ambayo inaweza ikaifanya Yanga kwenda kushinda, lakini kitu kingine background ya Young Africans kwenye michuano kwa miaka mitatu ambayo imepita, mara ya kwanza kumbuka wamefika finali ya CAF Confederation Cup. Mwaka jana wametolewa hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye game ambayo kila mmoja aliamini Young Africans ilikuwa ina deserve kuweza kufuzu na kwenda hatua ya nusu finali baada ya goli la Stephane Aziz Ki kuweza kukataliwa. So ile image ambayo wameitengeneza Yanga, ule historia ambayo wameitengeneza kwa misimu mitatu, kwa asilimia kubwa sana ndo ambayo inakwenda ku play part kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya CBE, na hichi ndio ambacho kitawafanya CBE waje kwa tahadhari mno pindi ambapo wanakwenda kukutana na Young Africans. Yani watakuja kwa tahadhari kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na Young Africans ambao kwanza imecheza finali, ilishia kucheza finali, pili imefika robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika tena na kutolewa kwa mbinde. Kwa hiyo ile pressure ya CBE itakuwa ni kubwa, kwamba tahadhari itakuwa ni kubwa kwa CBE kwenda kucheza na Young Africans. Sasa kiufundi ni kwamba ukienda kucheza na timu ambayo imekuja na pressure, itakuja na tahadhari zaidi. Unajua tahadhari ikizidi zaidi inatengeneza uoga. Kwa mwisho wa siku kama tahadhari itakuwa kubwa kwa CBE, manake Yanga watatumia hiyo advantage.
So kitu cha kwanza ambacho Yanga wana nafasi ya kushinda ni ile title ya Young Africans na ile background ya kwenye michuano ya kimataifa kwa miaka hii miwili ambayo imepita na kila ambacho wameachieve. Hicho ndo ambacho kitakuwa cha kwanza na kitakwenda kuiongezea nguvu Young Africans. So CBE wanaweza kujikuta wanafanya makosa kutokana wanakwenda kukutana na timu ambayo imewazidi kila kitu. Lakini CBE wao ni bora, na ni bora kwa sababu gani? Aina ya nchi ambayo wanatokea, taifa lao Ethiopia, utakumbuka juzi hapa tumemaliza kuona timu ya taifa Tanzania ikicheza na Ethiopia. Asilimia kubwa ya wachezaji wa Ethiopia wanacheza ligi ile ile ya ndani. So ule ushindani waliotoa kwenye timu ya taifa, tutegemee baadhi ya wachezaji wanaocheza kwenye timu ya CBE ambao walipata nafasi ya kuita kwenye timu ya taifa ya Ethiopia, maana yake uchezaji wao hautotofautiana na ule ambao walicheza na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba soka la Ethiopia sio dogo kama ambavyo watu wanalifikiria. Soka la Ethiopia liko mahala, na that's why hata kwenye international level kwa maana ya timu ya taifa unaona wanajaribu kuchallenge na timu ambazo zimewazidi. Vinginevyo ni mipango ya walimu wote wawili ndio ambao inaweza ikaja ikamua.
Okay, mipango ya walimu ndio inaweza ikaja kama. Tukiangalia mchezaji mmoja mmoja, tukiangalia Yanga na Afrika wachezaji wametokea sehemu mbalimbali. Tunaangalia mchezaji kama Chama anatokea Zambia, Stephane Aziz Ki anatokea Burkina Faso. Hii haiwezi ikawa ni kama advantage kwa timu kama Ethiopia. Tukiangalia Ethiopia, asilimia kubwa wachezaji wengi katika kikosi chao na wachezaji wa ndani. Lugha inayotumika ni lugha moja Kiethiopia pale. Kiufundi kocha haiwezi ikawa ni athari kubwa sana ku mechi hiyo Miguel Gamondi kumpa shida sana katika hatua ya kiufundi.
Wanatumia Kihabeshi. Hapana, unajua liko wazi kwamba profile ya Stephane Aziz Ki ni kubwa, liko wazi profile ya mtu kama Pacome Zouzoua ni kubwa, profile ya mtu kama Clatous Chota Chama ambaye anasogelea rekodi ya Mbwana Samatta ambayo aliweka kwa kufunga magoli kadhaa kwenye michuano ya Afrika kiujumla. Kwa hiyo kitu kikubwa na cha msingi ambacho nakitazama ni kwamba bila shaka CBE na kocha wao tayari wameshajua wanakwenda kukutana na timu ya aina gani. Maana ukishajua unakwenda kukutana na timu ya aina gani na ni kubwa kiasi gani, maana yake unachotakiwa kukifanya ni kufanya analysis ya kutosha kulingana na mpinzani ambaye unakwenda kukutana nao. So I'm sure kwamba kocha wa CBE ameshafanya analysis ya kutosha na kuijua Young Africans na the way atakwenda kuikabili kuelekea kwenye hiyo michezo. Kwa mpaka sasa hivi tunazungumza, bila shaka kocha wa CBE tayari ana zile CD za Yanga ikicheza na Vitalo na Yanga ikicheza game zingine za nyumbani, ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba pamoja na mengine mengi inaweza usiwe mchezo rahisi kama ambavyo wengi wanafikiri. Kwanza wao wana faida ya ile home ground advantage ambayo wako nayo, wako nyumbani, kila kitu ni cha kwao, kwa watakuwa wana hiyo faida, mchezo unachezwa nyumbani kwao, wako katika uwanja wa nyumbani. Lakini cha pili, watakuwa kwenye mashabiki wao. Yes, kwa hiyo bila shaka kocha wao na atakuwa amefanya analysis ya kutosha kuelekea kwenye game yenyewe dhidi ya Young Africans, japo bado haiondoi kwamba Yanga wako na advantage ya kushinda kutokana na quality ya wachezaji ambayo wako nayo, lakini pia wana uwezo wa kushinda kutokana pia na namna ambavyo Young Africans imejiorganize timu yake na the way namna imekuwa iko na performance, the performance review yao, yani ile tunasema ni winning mentality ambayo wako nayo kwenye mchezo kadhaa hapo nyuma, inaweza ikaenda kuapply kwa sehemu kubwa sana kuweza kupata matokeo dhidi ya CBE, kwa sababu ukimzungumza Young Africans na CBE katika mazingira ya kawaida kwenye lenki za Afrika ni ardhi na mbingu.
Tukiangalia kiufundi, tukiangalia kimakaratasi zaidi, Yanga anapewa favorite kubwa kushinda katika mchezo. CBE haongeleongelewi sana japokuwa tuko nyumbani. Watu wanasema kwamba CBE anakwenda kuchafuka pale pale nyumbani. Hii inatokana na ubora klabu ya Yanga au ni ile tu nani Yanga katika hii miaka karibuni imefanya domination kubwa katika nani na hapa Afrika?
Kwanza hawaja dominate kwa kiwango hicho Yanga. Of course Yanga wamefanya vizuri, lakini sio kwa kiwango hicho kama ambavyo kinazungumzwa. Yanga amefika fainali msimu juzi, msimu jana Yanga amefika hatua ya robo finali Champions League, na ile fainali ilikuwa ni CAF Confederation Cup. So obvious ni kwamba ile winning mentality na ile naniliu ambayo wameiset, yani hiyo standard ambayo Yanga wameiset, hiyo ndo hatari kwa CBE. Yani hiyo daraja ambalo Yanga wameliweka ndio hatari kwa CBE. Lakini pia kuangalia wachezaji ambao wanatumika sana kwenye wachezaji ambao wako nao Young Africans na profile zao. Unajua Yanga imesajili kimkakati. Nilikuwa nakwambia kuna Chama, kuna Stefan, kuna Pacome Zouzoua, kuna watu kama kina Shadrack Boka, kuna watu kama kina Ibra Baka. Angalia katika hizi game mbili za international za national team the way amecheza. Kuna watu kama kina Kibabage, kuna watu kama kina Khalid Aucho na wengine wengi ambao wamecheza kwenye national zao team na uliona performance yao.
Okay, wachambuzi wengi sana katika masuala ya mpira katika mechi ambayo inaenda kuchezeka kesho. Favorite kubwa amepewa Yanga. Ubashiri mkubwa kila mchambuzi kimuuliza anakupa Yanga. Kwa mtazamo wako wewe, CBE na Yanga unaondoka na nani anaweza kaenda kesho kutoka pale Kidedea?
Of course lazima kila yeyote atakayeulizwa aipe Yanga nafasi. Kila mtu lazima ataipa Yanga nafasi kulingana na ubora ambao wamekuwa nao, uwezo ambao wamekuwa nao kwa siku za hivi karibuni, kwa miaka hivi karibuni, aina ya kikosi ambacho wako nacho, sio rahisi sana kuweza kusema Yanga anaweza akaenda pale na asipate matokeo kusema kweli. Kwa hiyo hata mimi ukiniuliza bado namuona Yanga yuko kwenye position nzuri sana ya kuweza kupata nafasi.